Kwa ujumla, kwa kuwa dakika hazitoshi, nasema kidogo tu. Naomba niseme mie ni mwenyeji wenu kwenye jimbo hili, nilikaa miaka 5. Kwa haraka niliahidi jukwaani kama hivi, nikasema ahadi zangu zitakuwa ngapi? 5. Ahadi hizo 5 zote nimezitekeleza kwa namna yake. Aidha, ziko ambazo zenda na wakati, ziko ambazo zilimalizika, ziko ambazo naendelea nazo mkinipa tena ridhaa. Kwa hiyo naomba niwaambie, niliweka ahadi ya elimu, nyote ni mashahidi. Nasimamia elimu kwa sababu ni mdau mkubwa wa elimu na nyote ni mashahidi wa hilo, aidha kupitia mfuko wenu wa jimbo au mie mwenyewe binafsi. Lakini la pili, niliweka ahadi la michezo, nyote ni mashahidi wachezao na wafika kwa namna moja au nyingine. Niliweka ahadi suala la afya, hakuna siku napigiwa simu kuna mgonjwa sehemu simpeleki kwa gari yangu na nikamhudumia mpaka hospitali. Niliweka ahadi suala la maji safi na salama, namshukuru Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuwa alisikia niliweka ahadi akaniteua kwenye wizara hiyo, na nyewe mashuhuda, tenki ile pale ya milioni 1 kuendelea kusambaza, lakini pia na huduma ya umeme jimbo zima ipo. Niliweka ahadi swala zima la ujasiriamali, nilitoa majiko ya gesi 300. Baadhi ya vikundi nimewasaidia vya vikoba kuweka na kukopa angalau 500,000 waweze kukopeshana. Kwa hiyo ninao wanawake hao wajasiriamali wanaoshughulika na mwani, niliwapelekea vihori. Niwaambie wananchi, Mwenyezi Mungu asema hivi, a'udhu billahi minashaitani rajim, la yukallifu Allaha nafsan illa wusaha, haikalifishi Mwenyezi Mungu nafsi yoyote isipokuwa kwa wasaa wake. Wasaa wangu jamani, nilijitahidi hivyo nilivyowafanyia. Hakuna namna yoyote kwamba saizi msinipe ridhaa kwa sababu nilikaa na nyie kwa wema. Niliwaahidi sihami, sijahama. Simu yangu ipo huru masaa 24 na nyie. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alisema pale shehe, wema hulipwa kwa wema. Naomba wema wenu munilipe, munipe kura za ndio. Aya, baada ya hayo naomba niwaambie sasa, msiwape kura tena jamani wapinzani. ACT msiwape kwa sababu mbili kubwa. Sababu mbili hizi kubwa, kwanza wao ni wanafiki. Ni wanafiki tokea asili yao jamani. Kama si unafiki washahama vyama vingapi? Walikuwa na bismillahi, sijui alikuwa na jogoo, sijui alikuwa na kidude gani, mpaka sasa wankuja za chengine. Hawana chama maalum, wahamiacho wakatulia wanafiki. Lakini jambo la pili jamani, kwa kuwa wanafiki wana zile dalili wasema uongo. Juzi walifanya mkutano wao Kivumoni, walisema hivi, walisema kwamba huyo Zawadi huyo mfuko wake wa jimbo una milioni 20, halafu hizo milioni 20 atiliwa kwenye akaunti ya muongo. Sitili kwenye akaunti yangu, kwenye akaunti ya mfuko wa halmashauri ndo tuendako tukichukua. Na yeye zake, naomba hapa mwenezi alisema ni milioni 37, ni milioni 47 kutokana na idadi ya watu waliopo jimboni. Tumeongezeka, tupo 34,000 jimboni. Kwa kuwa tupo 34,000 jimboni, twaingiziwa mfuko wa jimbo milioni 47. Na madiwani wajua, na hao mabwanyenye wajua, na wao wenyewe wajua, hawazileti kwenu hata 100. Mena kuna kikundi cha watu 15 jimbo zima, Makangale 5, hapa 5, sijui wangawanyika. Hao ndio wendo wakiutumia mfuko wenu utia hivi. Ati juzi mfuko wa Mkwendo anautumia wanunua kompyuta na fotokopi milioni 247 kwa miaka 5, kanunua fotokopi 2 Makangale moja, moja ya sijui Konde, kiucha Kipangani vikompyuta. Huo ndio mfuko wa jimbo ushamalizika. Pesa zenu mwazijua zilipo, nani anayezitumia mwashirikishwa? Hatuendeni nikawaoneshe mfuko wangu wa jimbo. Pale Nsuka upo skuli ya Nsuka, nauweka skuli ya Makangale ipo milioni 10, Ngezi kwa Manda ipo milioni 10. Mwataka nini? Hapo Kichaka hapo pana milioni zetu 7.5 hapo tunziweka kusambaza maji. Mfuko wote upo hapa ndani. Niwaambie jamani, mwadanganywa. Asanteni jamani, ninapewa kidogo mie. Naomba Kura jamani. Namwombea Mama Samia Suluhu Hassan kura zote za ndio 5. Namwombea kura Dr. Mwinyi 5. Namwombea kura mbunge wetu mtarajiwa 5. Najiombea kura na mimi mwenyewe 5. Lakini pia na madiwani wetu, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tushinde kwa kishindo. Asante.